Na wenzetu, kuna mradi ambao umeletwa na serikali. Historia inasema toka kwenye ilani ya uchaguzi ya 2015, wakati Magufuli kwa mara ya kwanza anakuja kuomba kura za urais, aliahidi ni lazima tuweke mtambo mkubwa na mradi mkubwa wa kutoa maji Senga kuyapeleka mjini Geita, lakini baadaye maji yale yakaenda mpaka Katoro. Na hapa ilionekana ndio chanzo kizuri kwa sababu ndio maji safi yanaweza kupatikana hapa. Ilani ile ya 2015 mpaka 20 haikuzaa matunda. Lakini ilani ya 20 kwenda 25 ambayo Mama Samia alikuwa ni makamu wa rais, Magufuli akiwa ni rais, walipomaliza kushinda, bahati mbaya aliyekuwa rais Dr. Magufuli aliaga dunia. Kwa hiyo aliyeichukua nchi kuanzia hapo mapema akawa Mama Samia. Lakini alipokwenda kuangalia kwenye ahadi na nini kilichoahidiwa kwa watu wa maeneo haya, akaona kwamba waliahidi kutengeneza mradi mkubwa wa maji. Alipoita wataalamu na kuanza kutengeneza bajeti ya kuleta maji, kuyatoa hapa mpaka kuyapeleka kule, ikaonekana mradi ule utagharimu bilioni 122.967, bilioni 122.967 ni hela nyingi sana. Mama Samia amechukua fedha zote zile bila kujali kwamba na kwingine hata kwao kule anakotokea Zanzibar na wenyewe wanahitaji maji, akawaletea watu wa Senga huku. Na maelekezo yake ya Mama Samia akasema mradi ule toka unapokwenda kuanzia pale ziwani, kila unamopita vijiji vyote lazima vipate maji ya bomba yanayotoka pale kwenye mradi. Mpigieni makofi sasa Mama Samia. Sasa jamani, na hilo najua bado mnashangaa. Yaani mradi unamopita kila kijiji lazima kipate maji. Na vijiji ambavyo vimehesabiwa kutoka hapa mpaka kufika mjini kwenye mitaa ni zaidi ya vijiji 19. Si ndio hivyo bwana? Vijiji 19. Kwa hiyo kila kijiji kilichopitiwa na mradi vyote vitapata maji. Lakini na mitaa yote mji mzima wa Geita wote utapata maji. Lakini yale maji kwa jinsi yalivyo mengi yanayoingia pale hayawezi yakaishia mjini pale na huko yakopita. Mpaka ameelekeza Mama Samia maji yale yafike kwa wananchi wa Katoro pia. Kwa hiyo ule mradi ni mkubwa sana. Na mradi ule zilipoletwa fedha tayari na mkandarasi alishafika miezi 3 iliyopita. Wako Wahindi mnaona kila siku hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinafanyika ni lazima sasa, kwa sababu kuna matengi yatajengwa, kuna maeneo ya mashamba ambayo yatatumika ambayo wananchi walikuwa wanayatumia. Kwa mujibu wa sheria ya fidia ya mwaka 1999 ya ardhi, kwamba kila mradi unapokuja, serikali ikichukua eneo kwa ajili ya matumizi yake, lazima mmiliki wa eneo hiyo afidiwe, apewe fidia, maana yake alipo. Kwa hiyo tulikuja tukafanya mkutano na kule ambako mradi utapita, sio barabara inamopita, mradi unakopita, tukaongea na hao watu na tukawaelekeza ni utaratibu gani utakaofuatwa kwenda kupata fidia. Tukasema watakuja wataalamu, watapita kila mtu kwenye eneo lake, wataangalia kila kitu kilichomo mle kwenye eneo lake, lakini wataangalia na ardhi yake, atapigiwa hesabu. Hata kama una makaburi mule na yenyewe yatalipwa, utapigiwa hesabu na kila mtu ataona hesabu aliyopigiwa ni hiyo hapo, halafu atakubaliana kwamba hakuna kilichosalia, vyote wamehesabu, atasaini na baadaye malipo yataandaliwa. Sasa tumemaliza zoezi ile katika miezi 3 iliyopita, fedha ilikuwa haijapatikana ya fidia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wiki jana pesa zimekuja zote za kuwalipa wale watu.
Kwa hiyo maandalizi ya kulipa fedha zile, cheki zimeandaliwa, ambako watu wale sasa zoezi hilo linaanza leo kulipa. Mimi kama mkuu wa wilaya nikaona nije nisimame mbele zenu, niungane na ninyi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anajali watu wake. Kwanza amewajali kuwaletea maji, lakini cha pili akasema kule mradi unamopita hawa watu wanahitaji wapate mahala pengine pa kulima, kwa sababu hawawezi wakazuia mradi, kwa sababu mradi ni kwa manufaa yao pamoja na wananchi na jamii wote, lakini na wenyewe wanahitaji wabaki na eneo lao la kwenda kulima. Amewaletea fedha sasa za kwenda kutafuta kwingine, mkanunue mashamba ili muendeleze maisha yenu kama mlivyokuwa mkifanya. Kwa hiyo mimi nakuja kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, tuungane na ninyi, lakini niungane na wizara ya maji. Mheshimiwa Aweso ambaye ni waziri wa maji anafanya kazi nzuri mno.
Tupo hapa eneo la Senga, kijiji cha Senga, kata ya Senga. Ni sehemu mojawapo ambayo itaenda kunufaika na mradi wa maji kwa vijiji 28 kwa wilaya ya Geita, kwa maana ya halmashauri ya mji wa Geita na wilaya ya halmashauri ya Geita DC tunamaanisha. Mradi huu thamani yake ni dola milioni 53.4, karibia bilioni 124 zaidi. Mradi huu umeanza utekelezaji wake mwezi wa 4 mwaka 2023 na unatarajia kukamilika kufikia mwezi Oktoba 2025. Kwa sasa tuko katika eneo hili katika zoezi la ulipaji fidia kwa maeneo ambayo yataathiriwa na mradi, hasa eneo la chanzo, eneo la Senga ambao tunaenda kujenga mtambo wa kutibu maji ambao utazalisha lita zipatazo milioni 45 kwa siku, kwa maana zaidi ya mara mbili ya mahitaji yetu ya mji wa Geita. Kwa hiyo tutakuwa na maji ya kutosha, ambapo mradi huu ukikamilika kata zote 13 zitanufaika, lakini kutakuwa na vijiji 19 vitakavyopitiwa na bomba kuu linalotoka ziwani kupeleka maji mjini Geita. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana ambao unatekelezwa na kampuni ya Afcons kwa kushirikiana na VETA, akiwepo mtaalamu mshauri WAPCOS. Na kama tulivyosema, mradi kwa baadhi ya maeneo umeshaanza. Maeneo haya ambayo leo tunaenda kulipa fidia ya patayo karibia milioni 65 kwa watu watakuwa karibia 22. Maana tumelianza na tunaweza tukalikamilisha kufikia Ijumaa hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.